Mtazamaji wa Mapi African Channel, bado tuko African Inland na hapa bado ni Rombo. Tunaendelea kufanya shughuli zetu huku vijijini. Imefika majira ya saa 8 hapa. Kwa hiyo tumeletewa msosi. Kwa hapa leo tunagonga ugali na maziwa. Ugali na maziwa. It's amazing. It's amazing. Afrika huku bwana kuna raha yake. Afrika kuna raha yake. Misosi kama hii, mwanaume anatakiwa unaamka unakwenda unapiga kazi kama hizi. Hapa tunapiga mtaro kwa sababu huku ni mpakani kwetu na kwa jirani upande wa pili. Kwa hiyo tunalima mitaro hii ili kukata mizizi isiingie huku upande wa shamba huku ambako tunaotesha mahindi, kuna alizeti, kuna vitu vingine, migomba pia kwa upande wa pili kule, mihogo na nini. Kwa sababu hii mizizi ya miti hii mikubwa, kama kuna mivule, kuna hii mingine kama hii, utakuta inanyonya sana rutuba. Kwa hiyo inabidi baada ya muda fulani tunalima haya mitaro hizi, tunakata hii mizizi. Hii miti sio kwamba itakufa, haifi, lakini tunapunguza chances za mizizi inayokwenda huku kuvuta rutuba ya huku, na utakuta mazao hayastawi vizuri. Ugali maziwa fulani hivi baada ya hii kazi. Maisha fulani ambayo tunapaswa kujivunia kwa Afrika. Pata maziwa yako pale. Ugali mzuri tu pale. Maliza jioni kwenda uwanjani kidogo na vijana wangu. Saa 11 hivi tutaingia uwanjani leo. Saa 11 tukutane uwanjani pale, aidha Mlambai au pale Kiliboys Sekondari. Ama kama muda utatosha nitashuka Munga pale ili tukaendeleze michezo kwa ajili ya maandalizi yale ya mashindano ya PDK Generation Tournament. Mashindano yale ya PDK Generation Tournament. Na kwa hapa anytime mvua itaanza kunyesha, sababu saizi ni mwezi wa pili, mwezi huu mwishoni mwishoni inaweza kanyesha mvua fulani inaitwa Kioromakanda. Kwa Kichaga tunaita Kioromakanda. Mvua fulani inanyesha mara moja. Alafu baada ya muda kidogo ndo zinaanza sasa zile mvua za masika. Huku kwa mwaka huwa kuna misimu miwili ya mvua, ile ya vuli ambayo ndio ilishapita, ndio mazao yake haya hapa tushaanza kuvuna actually. Kama kunde nini tushavuna. Mahindi ndio tunakaribia kuanza kuvuna na hizi alizeti. Kwa mwezi wa tatu, mwezi huu mwishoni itanyesha mvua moja kubwa hivi chap mara moja kwanza, ambayo ndio tunaita Kiorua Makanda. Ni kama inashtua tu hivi kabla ya masika yenyewe haijaanza. Kwa masika ikianza mwezi wa tatu tunaotesha tena. Otesha tena vitu hapa. Na haya matuta yanasaidia pia kuzuia mmomonyoko wa udongo na maji yale, kwa sababu upande wa huko ni magharibi, huku ni mashariki. Mara nyingi maji mvua ikinyesha nyingi maji yanatoka kule kurudi hivi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta usipochimba haya matuta maji yatatoka huko, atazoa rutuba ile yote, atamomonyoka, yatakwenda upande wa pili. Kwa tunafanya hivi ili rutuba endelee kubaki vizuri. Tunatengeneza hizi ni kama contour farming ama nini, lakini huku minuko sio mikali sana. Kwa hiyo hapa mambo yanakwenda tu vizuri kuliko kuacha rutuba inakwenda huku. Na kwa bahati nzuri huku ni majani tu, majani huko yapo. Na majani sasa hivi ni dili. Nimeona sehemu za Mamsera kule majani yanauzwa, yaani kuna soko. Of course hata haya yanauzwa. Hapa ni kwa Dr. Mashele ambaye ni mtoto wa mzee marehemu mzee William Mashele. Hapa mara nyingi kuna miti waliotesha humo na nini, lakini haya majani wanatumia kwa ajili ya mbuzi. Lakini nafikiri kuna miaka ya zamani majani haya yalikuwa yanauzwa pia. Watu wananunua na kata kwa ajili ya kuwapelekea mifugo wao, kwa sababu huku mifugo hawafungwi au hawaendi kulishwa kama ilivyokuwa zamani au maeneo mengine ambayo wanafanya kwamba ng'ombe, mbuzi wanafugiwa nyumbani afu wanakuja kukatiwa majani huku wanapelekewa. Kwa hiyo upande wa pili hapa kwa jirani yetu Sisi hapa na upande wa pili yeye amelima, kwa hiyo analima kama kawaida huku, kwa sababu yeye ana eneo kubwa sana. Ile eneo lingine lote limebaki kwa ajili ya majani. Kwa hiyo nisizungumze sana, ugali ukapoa. Jua mambo haya. Haya mambo bwana, sio tu ndugu zetu Wasukuma, hata Wachaga pia tunagonga vizuri tu. Tunagonga. Yana uzuri wake. Yana uzuri wake. Ni very nutritious, very nutritious. Na haya maziwa kuna wabaki watu wachache. Ng'ombe watu wengi hawafugi siku hizi kwa sababu ya gharama na maeneo ya kukata majani, wachache wana maeneo hayo kukata majani ya kuweza kumlisha ng'ombe. Sababu ng'ombe kumfuga ndani, kumpelekea majani, zamani ilikuwa inawezekana, lakini sasa hivi kidogo ni ngumu kwa sababu pia watu ambao wanafanya hizo kazi wamekuwa ni wachache. Vijana wengi wanapenda kukimbilia town, maisha fulani ya town na nini, na sio kesi, kwa sababu pia kuna wakati ukame unakuwa mkubwa, mtu analima havuni, kwa hiyo inakuwa changamoto, kwa sababu huku pia kuna changamoto ya maji na umeme pia ni changamoto vile vile. Lakini kwa sababu ya watu wamekwenda kujihusisha kwenye shughuli zingine, utakuta waliobaki wachache ambao wanafuga, nguvu ile ya kuweza kumhudumia ng'ombe akiwa nyumbani ni shughuli. Kwa hiyo wachache ambao wamebaki wanazo bado ng'ombe, ndio tunanunua haya maziwa na kwenda kwake, unakuta anafanya hizo shughuli, kwa anauza maziwa na nini. Au naona pale tunajipatia maziwa kama hivi, na wengine wanakuta wanapandisha barabarani. Wengi wenye maziwa mazuri inasemekana ni ambao wanafuga ukanda wa chini, ambao kwao ni ukanda wa chini. Kwa hiyo wanakusanya yale maziwa, ikifika siku ya Jumanne wanakuwa wanapandisha soko la Mangulwa, na Ijumaa pia kunakuwa ni siku ya sokoni Mangulwa, wanakuwa wanapanda barabarani kuyapandisha kule. Kwa hiyo wanapokuwa wanapanda, sisi tunaenda kutegesha njiani hapo. Wanakaa njiani siku ya Jumanne na Ijumaa. Unajua ni siku hao, na mara nyingi ni kina mama wanakuwa wanayapandisha. Kwa wanapopandisha unasimamisha pale, unanunua zako lita 1, lita 2. Safi, unakuja unagonga namna hii. Safi kabisa. Siku ambayo sio ya soko, kuna majirani ambao tunawajua na ng'ombe. Wengi wamebaki wana mbuzi, lakini ng'ombe wanazo wachache ambao ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo tunakwenda nyumbani huko kwa sababu anachukua na hifadhi, anatengeneza mtindi ule. Kwa hiyo na sisi ndio kama sio siku ya soko na unataka kupiga zako mtindi, mtindi fulani OG, achana mitindi ya kwenye nini nini, sorry sitataja, lakini huu ni wenyewe umetoka kwa ng'ombe ukawekwa kwenye kibuyu, ndio tunapiga hapa. Na kuna mti fulani wao wanaweka kule ili kusaidia maziwa hayo yagande mapema. Kwa unaona nachanganya mada, naenda hivi na naenda hivi na kuleta na kupeleka na kurudisha, kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo tutaendelea kushare hapa kwenye channel ya Mapinduzi, na mimi ni msimulizi wako Mapinduzi Mtembezi. Tutaendelea kuonana. Hii ngoma naimalizia hapa. Maziwa bado anamaliza naongeza tena, kwa sababu hii kazi tunaendelea hapa ni nzito. Hii kazi sio nyepesi. Hakikisha una subscribe kwenye channel hii. Hakikisha unatuandikia comment yako hapo chini. Tukutane katika makala nyingine tukiendelea kuzungumza mambo yetu ya Kiafrika hapa kwenye channel ya Mapinduzi, na mimi ni msimulizi wako Mapinduzi Mtembezi.